Tafutwa.
Amen.
Changamoto hizo ni ngazi za kupandia juu kufikia kwenye hatima ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amini hivyo, kubali hivyo, na neema ya Bwana iwe juu yako jioni ya leo na usiku wa leo.
Amen.
Natamani nikuombee, natamani niombe pamoja nawe katika changamoto hizi unazopitia, ili Bwana afanye njia mahali pasipo na njia.
Yes.
Wala ambao wamekukataa, ipo siku watakutafuta. Haleluya.
Amen.
Ipo siku watakuona wewe ni wa maana kwenye hiyo familia. Ipo siku watakuona wewe ni chombo kwenye hiyo familia. Ipo siku watatafuta mawazo yako na hekima yako. Ipo siku watasalenda, kwa sababu Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya.
Amen.
Nataka niombe kwa ajili yako. Najisikia kuomba kwa ajili yako leo, najisikia nikuombee leo, najisikia nikuwakilishe mikononi mwa Bwana.
Yes.
Mwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hilo ndio suluhisho la maisha yako.
Amen.
Hilo ndio suluhisho la mahangaiko yako. Hilo ndio suluhisho la mateso yako.
Amen.
Hilo ndio suluhisho la dhiki zako. Hilo ndio suluhisho la hayo unayopitia na hizo changamoto unazozipitia.
Amen.
Suluhisho sio mganga wa kienyeji. Suluhisho sio mtu mwingine awaye yeyote, ni Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Yesu Kristo. Sikiliza, mganga wa kienyeji hana suluhisho la maisha yako. Kuna binti moja amenipigia simu juzi wakati anasikiliza vipindi vya Kyela FM vya mtetezi wangu yu hai, akasema, mhubiri, mchungaji, nahitaji uniombee, hapa nilipo ninapita kwenye wakati mgumu. Nikasema kulikoni? Akaniambia kuna mganga moja Kyela. Huyo mganga babu yangu alikuwa anaumwa, na babu yangu akasema nisindikize, simtaji jina lake, akasema nisindikize. Na alipofika mahali pale kwa mganga yule, babu ni kweli akapewa dawa, wakarudi kwao Tukuyu. Na siku nyingine sasa, zile dawa zilipoisha, babu akamtuma yule binti kwamba nenda kanichukulie dawa kwa mganga wa kienyeji mahali fulani, lakini ndani ya wilaya ya Kyela. Yule binti ana miaka 18, akaja akafunga safari toka Tukuyu, na alipofunga safari, alipofika kwa yule mganga ili amchukulie babu yake dawa, mganga akasema, hapo ulipo una matatizo na wewe una matatizo. Akambashiria matatizo. Binti akasema nina matatizo. Akasema ndio. Akasema nataka nikusaidie matatizo yako. Binti akasema matatizo yangu ni nini? Akasema una jini mahaba. Sasa mimi nataka nikuondolee, nikutoe. Uko tayari? Binti akasema ndio, kama nina matatizo niko tayari, unisaidie. Na akamwambia ingia kwenye chumba. Alipoingia kwenye chumba akasema sasa, ili haya yaondoke, natakiwa nilale na wewe. Binti akakataa, akamshurutisha na kumlazimisha na kumvua nguo na kumfanya matendo yale maovu yule binti wa watu. Binti anasema, baba, hapa nilipo kuanzia kipindi hicho hali yangu ni mbaya, maisha yangu ni mabaya, mazingira yangu ni mabaya. Binti ameathirika kisaikolojia, ameathirika kimtazamo, hana hamu tena. Nikasema sikiliza, hakuna mganga aliyewahi kuwa suluhisho la maisha ya wanadamu. Suluhisho la maisha ya wanadamu ni Yesu peke yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio nakwambia jioni ya leo, jibu la maisha yako ni Yesu. Ukitaka ufike mahala umwone Mungu, mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Nataka nikuombe jioni ya leo, nifuatishe maneno haya. Unataka